Na ushukuru wote tuseme amen. Geza makofi kwa Yesu.
Andika kuchukua tahadhari. Kuchukua tahadhari kwa ajili ya usalama. Kuchukua tahadhari kwa ajili ya usalama. Kuchukua tahadhari kwa ajili ya usalama. Manake ni kwamba mtu asipochukua tahadhari anaweza akaingia kwenye uharibifu. Lakini kuchukua hatua, zinakuwepo sababu kwa nini uchukue tahadhari na kwa nini uchukue tahadhari na nini kinaweza kutokea baada ya kuchukua tahadhari, lakini ni nini kinaweza kutokea bila kuchukua tahadhari, kwa sababu unaweza ukaacha kuchukua tahadhari ukaingia kwenye uharibifu. Maisha tulionayo duniani, maisha ambayo na mkanganyiko wa vitu. Kuna mahali unaweza ukapita pagumu, kuna mahali unaweza ukapita kuna mabonde, unapopita tu unakuta kuna korongo, unakuta kuna mlima, unakuta kuna poli. Hiyo ni moja ya picha na kuonyesha unahitaji kuchukua tahadhari. Napita kwenye vivuko, napita kwenye maji mengi, ni tahadhari kila eneo. Napita barabarani, lakini kuna magari yanapita mle, bado unatakiwa kuchukua tahadhari. Maisha yamejaa uharibifu, kuna ole mahali, kila mahali. Bila kuchukua tahadhari, kuna hatari inaweza kutokea. Leo tujifunze habari ya kuchukua tahadhari kwa ajili ya usalama. Lengo na madhumuni makubwa ya kuchukua tahadhari utakuta ni kwa ajili ya usalama. Nini maana ya kuchukua tahadhari? Kuchukua tahadhari ni kuwa na hatua za mazingatio ama kuwa na hatua za angalizo. Maana yake nini kusema kuwa na hatua za mazingatio ama hatua za angalizo? Unapopewa angalizo, kitakachopaswa kufuatia hatua utakazozichukua kutokana na lile angalizo ulilopewa, ama kuchukua hatua kukiwa na maana ya kuwa na hatua za mazingatio, ina maana yale uliyopewa uzingatie. Unapochukua hatua ya utekelezaji kulingana na mazingatio uliyopewa, hapo umechukua tahadhari. Kuchukua hatua sahihi kutokana na angalizo ama kutokana na alama ama kutokana na onyo ama kutokana na shauri. Kuchukua hatua sahihi kutokana na angalizo ama alama ama onyo ama shauri. Na wakati mwingine kuna indicator zinatokea rohoni, lakini zinapotokea hizo indicator zinaonyesha uelekeo. Kuna indicator katika ulimwengu wa mwili tu na kuna indicator kwenye ulimwengu wa roho zinaachiliwa. Kuna alarm, inaweza ikawepo alarm inapiga kelele, lakini inatahadharisha jambo fulani kwenye maisha. Sasa kuna alarm unaweza ukakutana nayo kabisa ya face by face, physical unaona kabisa, lakini kuna alarm nyingine utakuta inapiga kelele, lakini iko ndani kwa ndani, inapiga kelele na wala hakuna mtu anaona, ila ni siri ya muhusika ambaye hiyo alarm inagonga ndani yake. Lazima achukue tahadhari, maana ile alarm ama ile indicator jinsi inavyoonyesha taa nyekundu, inavyoonyesha alama za hatari, yeye ndiye anajua siri hiyo kuliko hata mwingine aliye nje yake, maana ni kitu kiko ndani kwa ndani. Wako ambao alama ya hatari inaweza ikafichuka ikawa wazi na kila mtu anakwambia, ila hii huoni kama ni hatari. Hiyo ni ile iliyodhihirika wazi, lakini kuna ile ya ndani inaendelea kugonga kugonga kugonga. Cha msingi, chukua tahadhari kwa ajili ya usalama. Usipochukua hatua za utekelezaji, ama tunaposema kuchukua tahadhari kwa maana ya kuwa na hatua za mazingatio ama kuwa na hatua za angalizo ulilopewa. Mtu anaambiwa ole, Mtu anaambiwa, anapewa onyo kali, anachukua hatua gani baada ya onyo? Anachukua hatua gani baada ya himizo, baada ya kusemeshwa, baada ya jambo kutokea? Nini anachukua? Ni muhimu sana kuchukua tahadhari pale unapokuwa umepewa angalizo. Andika hivi: kuchukua tahadhari ni kuyaona ama kuyafahamu matokeo kabla hayajatokea. Ni kuyaona ama kuyafahamu matokeo, kuona faida ama hasara kabla hayajatokea. Hapo unachukua tahadhari. Kuchukua tahadhari ni kuyafahamu matokeo kabla hayajatokea. Kama ni matokeo ya faida ama hasara, unayaona kabla. Maanake aliyoyaona kabla, kisha kuamua vyema. Kuchukua hatua ni kuyaona ama kuyafahamu matokeo, faida ama hasara, kisha kuamua vyema ama kuamua kiusalama. Kuamua kiusalama ni kuyaona ama kuyafahamu matokeo. Unapoyafahamu matokeo kama yana faida ama hasara, kisha kuamua vyema, hapo umechukua tahadhari. Kuna watu wanaweza akayaona matokeo. Unapoona uelewe nini. Macho ni milango ya fahamu, masikio ni milango ya fahamu. Unaposikia, unapoona, unapoonja, unapohisi kuna hali ya hatari, ukaona kuna matokeo yanaweza kutokea muda sio mrefu, alafu wewe ukachukua hatua sahihi, ukaamua sahihi kulingana na hadhari, kulingana na angalizo, kulingana na alamu iliyoonyesha, iliyopigwa, inaonyesha unakokwenda sio salama, inaonyesha kuna jambo la hatari liko mbele. Unapochukua hatua, maana yake umefahamu matokeo, kisha ukachukua ama ukachagua uamuzi sahihi wa kiusalama. Kuna watu wanaweza akaonyeshwa akaona hatari, lakini swala la kuchukua hatua kwa kiusalama anakuwa hajachukua, hawezi kuchukua, ila anajua, nafahamu kabisa hili ninachokifanya ni kibaya na matokeo yake sio mazuri, lakini anakwambia anaendelea nacho, ameamua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ni alama ya kupima ufahamu wa mtu kama uko sawasawa. Kama mtu anaona matokeo kabla hayajatokea, unayaona na yaani unayaona kabisa mbele kinaenda kutokea kitu namna gani. Unapoona hicho kitu alafu ukachukua hatua kwa ajili ya usalama iliyo sahihi, akili yako inafanya kazi. Kuna watu ambao utampima kuwa akili yake ni timamu pale anapoona matokeo, pale anapoona na kufahamu mbele yake kuna jambo la faida ama la hasara, halafu asipochukua hatua sahihi kwa ajili ya kujipatia faida ama kwa ajili ya usalama wake, basi yule mtu akili yake haifanyi kazi. Lakini kama mtu ufahamu wake unafanya kazi na akili timamu, utampima kwa kuzingatia na kuchukua hatua baada ya kuona angalizo, baada ya kuona onyo, baada ya kuona shauri jema. Unajua kuna shauri linapelekea mtu anaamua kuchukua hatua, kuchukua tahadhari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ufahamu matokeo kabla hajadhihirika wazi, lazima uone, uwe na jicho la kuona mbali, uwe na sikio la kusikia mbali. Kusikia mbali maana yake kusikia yaliyojificha. Unajua milango ya fahamu ikiwa tayari kusikiliza, ikiwa inafanya kazi, utajipatia ufahamu, uwezo wa kubaini hata matokeo kabla hajatendeka. Unajua Mungu anapokuja kuachilia hatari ama uangamifu, alishaonya sana, alishasema sana, alishashauri sana, alishahimiza sana, alishaamsha sana nia ya mtu kufanya mabadiliko. Sio tu atakurupuka Bwana kufanya kuruhusu jambo la hatari. Jambo la hatari linaweza likatimia, lakini ukikuta limetimia, Ukifuatilia kwa kina, kuna maonyo, kuna tahadhari, kuna angalizo, kuna kila aina ya kitu kilichomwalati mtu huyu kufanya hatua ya kuepuka hatari. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa basi, uwe na milango ya fahamu inayofanya kazi. Kuna mambo alamu yake inawekwa wazi kwenye macho yako tu haya kawaida. Uonapo matukio yanafanyika kwa wazi, kwenye ufahamu wako unafahamu ni unapata nini. Unapoona ile ishara mbaya, unapoona kiashiria, unapoona picha fulani mbaya, kwako inaashiria nini? Unapoona matukio ya wazi kabisa, acha kuzama rohoni kwanza, yale ya kawaida, wewe kwenye akili zako unafahamu nini? Ni nyakati gani? Ni vipindi gani? Ni jambo gani napaswa kufanya ili niwe salama? Sasa unaiona gari inatembea spidi kali, lakini mnaelekea kwenye kona, nayo imeongeza mafuta. Unamwona dereva kama anavuta, anakunywa na pombe, alafu ndo analiamsha. Sasa unajiuliza, huyu hivi akili yake iko sawa? Unamwona dereva anasinzia na umekaa kiti cha mbele, unasema labda kwa sababu madereva wamesomea, haina shida. Amesomea wakati amelala. Sasa hata kama amesomea na wakati huo amelala, chukua tahadhari, kwa sababu kuna vitu vya wazi kabisa ambavyo vinakupa wewe ufahamu wa kawaida wa kuchukua hatua, wa kuchukua tahadhari. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali fulani kulikuwa na dereva anaanguka kifafa. Dereva anaanguka nini? Kifafa. Alafu wewe ukamkuta ameanguka kifafa, alafu baada ya kuanguka kifafa anachukua. Si unashuka hata kama usafiri bwana ni wa shida. Aisi bwana, tafuta usafiri mwingine. Hata kama ni kuahirisha, uahirishe kesho usafiri kwa ajili ya usalama zaidi. Lakini asiyefahamu atajichomeka, alafu baadaye yuko kwenye namba 5 sasa, yuko kwenye mteremko, kifafa kikaingia. Nini kitatokea? Bwana asifiwe. Haleluya. Tunachukua hatua pale ambapo tunaona kuna hali ya hatari. Unapokuwa unasikia mambo ya hatari, unasikia viashiria ambavyo sio salama kwako, unaamua kuchukua tahadhari kwa sababu unaona, kwa sababu umesikia, unafuatilia kwa kina na ukijiridhisha kwamba taarifa hizi hazina usalama kwako, unachukua tahadhari. Wacha kuwa mbishi wakati Mungu anajifunua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ili kusudi uchukue hatua vizuri, vyanzo ama vichochezi vya kuchukua hatua. Ushauri huwa ni vyanzo vya kuchukua tahadhari. Ushauri mwema, maonyo, dira, maelekezo, maagizo, mafunuo yanaweza yakawa yanashauri nini kwako. Wewe ufunuo unaagiza nini kwako? Ule ushauri unaelekeza nini kwako? Basi kupitia hiyo dira, kupitia hayo mashauri mazuri, chukua tahadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akiruhusu mabaya yakatendeka, ujue alishatoa mashauri, alishatoa angalizo, alishatoa tahadhari, alishaonya, alishatuma ujumbe, lakini mtu husika hakuchukua hatua. Matokeo yake ni shida sana. Tusome kitabu kile Luka 19 mstari wa 41. Luka 19:41 mpaka 44.
Inasema Biblia, alipofika karibu, aliuona mji,
Aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua
akaulilia akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini saa
hata wewe katika siku hii yapasayo usalama, lakini sasa yamefichwa machoni pako,
kwa kuwa siku zinakuja
kwa kuwa siku zinakuja Adui zako watakapokujengea boma likuzunguke,
kuweza Watakuzingira na kukuhusuru,
watakuzingira na kukuhusuru,
watakuangusha chini,
watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
wewe na watoto wako ndani yako, jiwe juu ya
Asante. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia, akauhurumia, akasikitishwa, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, yapasayo usalama, yapasayo usalama wako ambao utakufanya kuwa na laiti sasa, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zinakuja, zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Huyu mtu yatampata mabaya yeye na watoto wake, na uharibifu utatokea kwa sababu tu hakutambua nyakati, hakujua majira, hakujua. Laiti angelijua yapasayo amani, lakini kwa sababu hakujua. Hata hivyo, hatua alizochukua, tahadhari itamwezesha mtu kuchukua hatua sahihi. Lakini kama hakuna tahadhari, sio rahisi mtu akachukua hatua. Na ili uchukue hatua, uchukue tahadhari, ni pale unapokuwa na utambuzi, unapokuwa na ufahamu, baada ya kuona picha, baada ya kuona viashiria, baada ya kusikia ujumbe huo, baada ya kuona yanayoendelea, baada ya kupata hizo taarifa, umetambua nini ndani yake? Baada ya kusikia injili hiyo, baada ya kusikia ujumbe huo unaohubiriwa, baada ya kuletewa onyo, baada ya kuletewa meseji kama hiyo, ulielewa nini? Ulitambua nini? Unajua kutambua ni kusikiliza, alafu baada ya kusikia unapata ufahamu, unaelewa kutokana na kusikia kwako ama kuona. Maana milango ya fahamu, macho na masikio ni milango ya fahamu. Ulipoona ulielewa, uliposikia ulielewa. Kama ulisikia ukaelewa, ukafahamu nini maana ya hicho, sio kuishia hapo, uende mbali zaidi. Kuna ujumbe tayari unakufahamisha jambo. Baada ya kuelewa, umeelewa nini kikupasacho wewe kama wajibu ndani ya ujumbe huo. Ujumbe umeuelewa, lakini ujue pia na hatua ya kufanya na cha kufanya wewe baada ya kuelewa. Hapo nakuwa umeelewa, nimeelewa vizuri ile sauti, umeielewa vizuri ina ujumbe gani? Nasema 1 2 3. Je, umebahatika kugundua wajibu wako ndani ya huo ujumbe? Kama hujabahatika kujua wewe wajibu wako kwenye huo ujumbe ama kwenye hiyo message, bado hujaelewa. Inabidi umwambie Bwana, naomba sema tena, nifahamishe Bwana, sijaelewa haya mafumbo, haya mafunuo Bwana sijaelewa, naomba ujifunue tena kwangu. Lakini kama umesikia ukaelewa, tayari uelewa wako kupeleke kwenye kuchukua hatua, yani kwenye kugundua wajibu wangu ni nini sasa kwenye hili. Bwana asifiwe. Ni mara nyingi sana watu wanachukua hatua kwa kutumia, anachukua hatua, anatumia nguvu kubwa kuchukua hatua, anatumia uwezo mkubwa kwa hatua fulani ambayo hata haimletei matokeo ya usalama wake. Kumbe hakuelewa vizuri. Maana ukishaelewa unachukua hatua. Wajibu wako ni nini baada ya kusikia, baada ya kuona haya? Wajibu wako ujipatia upi? Nimemwona fulani anafanya dhambi, nimeelewa kumbe huyu mtu sio mtu mzuri, anafanya madhambi. Wajibu wako wewe ni upi? Simemwelewa kwamba anafanya vibaya. Aya, wewe wajibu wako ni nini? Hapo ndipo umeelewa kwamba wajibu wangu ni kumshauri, wajibu wangu ni kumwonya, wajibu wangu ni kumwambia. Kama ataweza kunielewa, basi ataepuka mabaya yanayokuja. Na mimi kama mlinzi juu ya Yerusalemu, mwonapo mtu anafanya jambo la kumwangamiza, unampasha habari, unamsemesha, unamwambia kwa ajili ya usalama wako wewe pia.
Maana kuna jambo anafanya yeye, lakini linaweza likahatarisha mpaka ni usalama wako. Sasa kwa ajili ya usalama wako lazima uwe wazi, umshauri, usimwogope. Kama umeelewa vizuri, paswi kuogopa. Bwana asifiwe sana. Yaani hofu ya kumsaidia, hofu ya unakuwa na hofu kumshauri, unaogopa kumshauri, unamwogopa kumwelekeza, huo ni uelewa mdogo tu. Lakini kama umeelewa vizuri na una neno la Mungu kwa wingi ndani yako, ukielewa kitu chukua hatua. Hujachukua hatua kwa sababu hujaelewa madhara, hujaelewa faida, hujaelewa madhara yaliyoko ndani, hujajua faida na hasara ya kunyamaza, hujajua faida na hasara ya kusema juu ya hilo. Ukiwa na ufahamu utachukua hatua iliyo sahihi zaidi. Kwa hiyo laiti watu hao wangefahamu yapasayo amani, yapasayo usalama wao, wangelichukua hatua, wangechukua tahadhari ili kuepusha mabaya kuja kutekwa, mabaya kuja kuhusuriwa, mabaya yatakayowapata na watoto wao. Hata bakiza jiwe juu ya jiwe, hata bakiza chochote ambacho kulikuwa umeshajijenga, atabomoa, wataharibu. Kama ni maisha wataharibu, kama ni afya, kama ni uchumi, kama ni ndoa, kama kila kitu kitaharibika, mpaka kinaharibika. Kuna maangalizo ya kutosha, kuna maonyo ya kutosha, kuna tahadhari zilishatolewa. Bwana asifiwe. Hayatokei mambo binivu, mara chache sana. Mambo hayatokei binivu kwa mtu aliyeokoka. Mara nyingi Mungu huwa anasema naye. Shida inayokuwa ni ubishi. Niliwaambia sehemu, mtu kwa nini hatekelezi, hachukui hatua? Aidha uelewa mdogo, hajaelewa, lakini wakati mwingine ni ubishi, kiburi, kutoelewa, ubishi ambacho ni kiburi kabisa. Anaelewa kila kitu, lakini kwa sababu ya kiburi na ubishi, hatua anazozichukua haziendani, hazileti usalama kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akitaka jambo litendeke, akitaka kumnusuru mtu wake na hatari, huwa anasema zaidi ya mara moja, ili tu lengo apate kumweka mtu kwenye usalama. Kitabu cha Ayubu, Mungu anapotaka kuokoa mtu wake anatumia njia mbalimbali za kumsemesha. Kama hajaelewa, Mungu atasema naye tena. Kama hajaelewa, Mungu ataongeza usemi tena mpaka aelewe. Akishaelewa kabaki hajachukua hatua, Bwana anaruhusu sasa mabaya yakuje. Ayubu, kitabu cha Ayubu, Ayubu 33 mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi.
Naona 14 ngapi mstari?
Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Yeye hutoa adabu kwa maumivu kitandani mwake, na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Ukiendelea, kuna lugha zinaweza zikatumika nyingi sana za lengo moja tu la Bwana, uelewe jambo alafu chukue hatua. Bwana hunena mara moja hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, yaani mpaka anaendelea kusema sema sema, Basi ni kwa sababu yule mtu hajali. Lakini kwa sababu mtu huyu hajali, Mungu akishasema mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, anaweza kusema kwa njozi, kwa ndoto, kwa mafundisho, kwa mahubiri. Ana uwezo pia wa kusema kupitia kugusa mpaka mwili wako ukawa hoi kitandani mgonjwa. Unajua, unaweza ukamkuta mtu anaumwa, kumbe ni sauti ya Bwana. Unaweza ukakuta mtu ana hasara kubwa, amepata hasara, kumbe ni sauti ya Bwana. Hello.
Amen.
Unakuta kabisa kuna jambo limetendeka baya, kumbe ni sauti ya Bwana. Ujue kuna sauti ya hekima ilitumika, hakuichukulia hatua. Bwana akatumia sauti nyingine ngumu kidogo. Unaweza kukuta yuko mtu amelazwa hoi tabani hospitali, lakini wakati akiwa amelala anakwambia Bwana amenisemesha. Mungu alijua huyu jamaa kusema naye akiwa na afya hawezi kukuelewa kabisa. Huyu unaweza kuzungumza naye akiwa hoi. Anakiondoa kikwazo cha kuzuia mazungumzo ama masikilizano baina yako na yeye, hiyo afya. Hello.
Yes.
Anaweza akauondoa uchumi kwa sababu ule uchumi umekuwa ni kikwazo cha masikilizano baina yako na yeye, akapita nao. Alafu akishauchukua mnaanza kuelewana. Mungu, niko hapa. Bwana anakuita mwanangu, nasema naam Bwana, niko hapa. Sema Bwana, nifanyeje? Anakuambia nilikuwa nakuita lakini nilikuwa naona naendelea tu. Nilikuwa nakwambia huko unakokwenda sio. Ndio mnaanza kuelewana vizuri. Kwa sababu kipindi ukiwa na afya una kiburi cha uzima. Kipindi ukiwa na mafanikio wewe ni jeuri. Wewe una kiburi, usikilizi mwanamke, usikilizi mwanaume, usikilizi mrefu wala mfupi. Sasa baada ya kuonekana uko kwenye shida, naanza kuelewana sasa, mazungumzo yanaanza kwenda vizuri. Ni wangapi wanataka mpaka Bwana aseme nao kwa lugha nzito nzito kama hizi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ile hekima tu ya kawaida imedunda mwamba. Hachukui hatua kwa sababu hajaelewa bado. Sasa Mungu atalazimisha kusema mpaka sauti yake isikike ndani yako. Alisema na Musa, akamwambia Musa nenda, akamwambia Farao ruhusu watu waende Kanaani. Musa kuamini, alipoacha kuamini Musa akiwa na kigezo chake. Unajua mtu ambaye anavunga, hasa yule ambaye hana imani bado, anaweza akajitafutia defense mechanism, atengeneza kujilinda, kujihami. Akasema Bwana akaamua kabisa ili nimuondolee kujihamihami kwake kote. Alipomwambia kwa neno la hekima akasema hataamini. Sasa mwambia tunaenda hatua nyingine. Weka, una nini mkononi? Fimbo. Weka hapo. Ikawa nyoka. Sasa tayari hapo kama ulikuwa uelewi hiyo sauti ya Bwana, kwa hiyo ishara ya kugeuka fimbo kuwa nyoka, kuna kitu hapo Bwana, kumbe hiki kitu ni cha kimungu. Alipoona kama hajaelewa akasema yu bado, ngoja nikupe na hii. Weka mikono kifuani. Kawa na ukoma. Toa. Rudisha. Ukoma ukaondoka. Jamani, bado hajaelewa. Bado hana imani, akasema unajua Bwana mimi na kigugumizi sina nini. Ah, Bwana akakasirika. Kwa sababu kama nimesema na wewe mara ya kwanza kwa lugha ya kawaida, nikasema na wewe kupitia hii fimbo, nikasema na wewe kupitia, nimegusa mpaka mwili wako. Nina uwezo wa kujeruhi, nina uwezo wa kuua, nina uwezo wa kuhuisha. Kwa hiyo sauti ya Bwana inaweza akasikika kwenye mwili wako. Alipogusa mwili ukawa na ukoma, maana yake Mungu anatambulisha nina uwezo wa kukuua, nina uwezo wa kujeruhi, nina uwezo wa kufanya lolote kwako. Jamaa akasema, unajua Bwana mimi na kigugumizi. Akajibiwa, nani huwa anawafanya kuwa mabubu? Nani anawafanya watu kuwa mabubu? Nani huwafanya watu wawe viziwi? Si ni mimi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea utakuta sauti kama hizo. Hizo zote ni sauti. Kwa hiyo Mungu anapotaka kumwepusha mtu na mabaya, ana uwezo wa kusema naye, akijiridhisha hujaelewa, atatumia sauti mbalimbali mpaka mwelewane. Sasa wale ambao wanakuwa wakaidi na wazito, Huwa inafika mahali Bwana anatumia hizo lugha. Baba mmoja alipotoka sieta na kufanyia operation, akawa hajitambui siku tatu. Baadaye alipokuja kujitambua anasema, Bwana amesema na mimi, amenihamasisha sana nikapige kazi ya Bwana kufa na kupona. Lakini angeambiwa tu tumikia Mungu kufa na kupona akiwa na afya, anaweza akatengeneza sababu za kutosha, hali ya kiuchumi, kutendea kazi, sijajua maisha bado. Lakini kwa sababu amepokea ujumbe akiwa sieta, kumbe hata huko huko sieta Bwana yuko, anakuja kwa ujasiri na maamuzi yake na hatua zake alizochukua. Huwezi ukamzuilia, huwezi ukamwekea vikwazo. Nini maana yake? Tunapaswa kuchukua tahadhari pale ambapo Mungu atajifunua na kukupa angalizo, akakupa onyo, anakwambia ole, chukua hatua. Neno la Mungu limejaa ahadi za Bwana, lakini neno la Bwana limejaa angalizo pia, tahadhari. Neno la Mungu linatutahadharisha kila siku. Usemi kutoka kwa Bwana unaweza ukawa ni dira ya kwetu, yanaweza kuwa maonyo, na ndio maana neno la Mungu ni kila kitu kwetu. Hii ni taa ya miguu yetu. Tunaweza kwenda bila kujikwaa, tukimsikiliza anapotuonya, anapotusemesha. Ajapokuwa mtu hajali, Mungu atasema kwa ndoto, kwa mafunuo, atatumia watu ili kubadilisha tu makusudio yako. Unaweza ukakusudia ukadhamiria, lakini Bwana akaona unakoelekea dhamira yako sio njema, unakoelekea matokeo sio sahihi, atalazimika kusema na wewe ubadili uelekeo. Sasa ukikataa kubadili uelekeo, yeye ameshajieleza, amesema, utakutana na hali mbaya. Ni uzembe wa kwako kuchukua tahadhari, ni wa kulaumiwa ni wewe, wala sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Maeneo ya kuchukua hatua, maeneo ya kuchukua tahadhari. Eneo la kwanza la kuchukua tahadhari ni tahadhari juu ya wewe mwenyewe, tahadhari juu ya mtu binafsi, yani wewe mwenyewe, unavyosema, unavyonena, unavyoenenda, unavyotenda, unavyojitendea, unavyowatendea wengine, unavyowanenea wengine, unavyojinenea mwenyewe. Tahadhari juu ya mtu mwenyewe. Watu wengi wanaweza kuwa na tahadhari juu ya watu wengine, lakini tahadhari juu yake mwenyewe unakuta hana. Lazima ujue eneo la kuchukua tahadhari. Ni muhimu sana kuchukua tahadhari juu yako mwenyewe. Mathayo 12 mstari wa 36. Jihadhari na vile unavyonena, maana kila yaliyotoka midomoni mwako utatoa hesabu. Lazima uwe na tahadhari juu yako mwenyewe, unavyotamka, unavyojitamkia, unavyowatamkia wengine, unavyowasemea wengine, unavyowasingizia wengine, unavyoinuka kinyume kwa wengine, unavyowachafua wengine, utatoa hesabu. Uwe na tahadhari juu yako mwenyewe. Chukua hatua ya mazingatio juu yako mwenyewe, kwa sababu usipochukua tahadhari kwa ajili yako mwenyewe, unaweza kujikuta unajifunga mwenyewe au unajiingiza kwenye shida na kwenye tatizo, kwenye kuangamia mwenyewe. Angalia sana vile unavyoenenda, unavyotenda, unavyonena. Tahadhari iwe kubwa kwa ajili yako mwenyewe, kwa sababu kila linalotoka kwako utatoa hesabu. Matendo yako utayatolea hesabu, mwenendo wako unavyoenenda. Na hata ukishauriwa mwenendo wako, badilisha mwenendo wa tabia hii, unaendelea na zile tabia, uwe na uhakika kama tabia zako mwenyewe zinatoa alama, ni indicator ya kwamba hicho unachofanya sio sahihi. Yaani kabla ya watu wengine Tahadhari kwako wewe, jichukulie tahadhari mwenyewe, jitahadharishe na kujiambia ole wangu mimi, kwa sababu ninayo midomo michafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ole wangu mimi, maana nina midomo michafu na nakaa katikati ya wenye midomo michafu. Ole wangu mimi. Wacha ile ya kumwambia mtu utapataje kupona, lakini nitapataje kupona nisipomjali wokovu? Kabla ya kumtahadharisha mwingine, ujiangalie mwenyewe unavyoenenda. Chukua tahadhari ya kubadili mwelekeo, ya kubadili, ya kutekeleza yapaswayo kabla mabaya hayajatokea. Anaposema mkumbuke Muumba wako kabla siku mbaya hazijaja, ni tahadhari kwa mtu mmoja mmoja. Yeye mwenyewe asiichukue kwamba aisee, mkumbuke Bwana kabla siku mbaya hazijaja. Unayemwambia nani? Je, wewe umemkumbuka Bwana? Yaani wewe mwenyewe chukua tahadhari wewe mwenyewe. Yesu akirudi, wewe unaenda wapi? Hivi hata ukikata kamba sasa hivi mbingu zinakujua kwa matendo yako unayofanya, kwa namna unavyoenenda, kwa namna unavyoishi, vile ulivyo na kiburi na jeuri, vile ulivyo na maneno yasiyofaa, vile unavyotunga siri za maovu na madhambi, vile ambavyo unaenenda wewe mwenyewe ni shahidi. Ole ni za kutosha, kama ni ole ni nyingi. Kujihami sio silaha. Wewe umeokoka, lakini unaona kabisa neno la Mungu linapohubiriwa linakupa ole wewe mwenyewe. Kujihami hakukusaidii kitu. Kukasirika kwa sababu wamesema kuhusiana na tabia zako hakusaidii chochote kwako. Shauri wa bure. Unapojipima na kujitathmini, uangalie, je, faida ya haya matokeo uyaone kabla hayajatokea, ili uweze kuchukua tahadhari nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu ni wajuzi sana wa kumtathmini mtu mwingine na kusema nilipomwona tu nikajua hapa hamna kitu. Inawezekana wewe ni hamna kitu mara zaidi, mara saba yake. Yaani mimi huwa nikimwangalia tu, tayari unamsoma. Una uwezo sana kuwasoma wengine, lakini huna uwezo wa kujisoma. Umefeli. Uanze kwanza kuwa na uwezo wa kujitathmini na kujitambua. Unajitafuta, unajiona wewe mwenyewe kabla ya kumwona mwingine. Ondoa kwanza kibanzi kilichoko kwenye jicho lako kabla ya kuondoa boriti, kabla ya kuondoa kibanzi kwa jirani. Maana yake ni uwezo wa kujiona kwanza mwenyewe, shida, udhaifu ulionao, ole zinazokuelekea wewe ni ngapi. Yaani wakati unamwambia mtu ole wako wewe, halafu vile vidole vyote vilivyorudi nyuma yako ni vingi kuliko kimoja. I say ole wako. Sasa hiyo ole wako, halafu wewe umeelekezwa na ole nne. Madhara yako ni makubwa kuliko hata ya yule. Kama wewe mwenyewe unatembelea kwenye mstari mwekundu, unatembelea kwenye danger zone, alafu wewe ni mtaalamu wa kuwakosoa, kuwaambia wengine, unakuwa mwalimu mzuri kwa ajili ya mwingine, lakini wewe mwenyewe hujachukua tahadhari ya kwako mwenyewe. Jifunze kuchukua tahadhari kwa ajili ya wewe mwenyewe, jichukulie tahadhari vile unavyoenenda. Au anasema ole wangu nisije nikawa mtu wa kuwahubiri wengine, mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Anajua kujichukulia tahadhari, anakuwa na mazingatio hata juu yake mwenyewe. Nisiwe mtu wa kuwahubiri wengine nikawa mtu wa kukataliwa. Huyo mtu ameangalia pia juu yake mwenyewe. Anawatahadharisha watu, ole wenu mnapofanya haya, hamtaingia mbinguni, hamtauona ufalme, mtaingia kwenye ziwa liwakalo moto. Shoka limekwisha kuwekwa tayari. Sasa kama limekwisha kuwekwa tayari, najua na kwako liko tayari sasa, kwa sababu kama unaendelea kumwelekezea kidole mwingine, wewe ni mjuzi wa kumhukumu sana mwingine, lakini kabla ya kumhukumu mwingine, hebu jihukumu kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuna mwingine anafanya madhambi akiambiwa, Bwana rekebisha, unaishije bwana? Ah, wewe bwana unaanza kunihukumu sasa. Usinihukumu Bwana. Huko ni kujihami tu, lakini unayoambiwa ni ukweli. Tengeneza. Tena akikwambia tengeneza, hata kama yeye hajatengeneza, wewe tengeneza kwa ajili ya usalama wako. Pengine Bwana amepitia kwako ili wewe uwe salama. Yeye hata kama anajiangamiza huko aendelee kuangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muhimu sana kuchukua tahadhari eneo la wewe mwenyewe. Jihadharini nafsi zenu, jihadhari nafsi yako mwenyewe. Yoshua 23:11. Jihadharini nafsi zenu, yaani kila mtu kwa nafasi yake. Wakati Joshua baada ya haya maneno alikuja kuambia, mimi na nyumba yangu nimemchagua Bwana, nitamtumikia. Sijui nyinyi, ila mimi na nyumba yangu, mimi mwenyewe nimeamua na nimechagua nitamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu. Amejitazama yeye mwenyewe. Ole wangu mimi. Paulo anasema ole kwa sababu kutaka kufanya jema nataka, lakini baya linakuja, lile nisilolipenda. Ole wangu mimi, nani ataniokoa na mwili wa mauti? Ashukuriwe Yesu Kristo, ndiye atakayeniokoa. Chukua tahadhari juu yako mwenyewe, unavyotenda, unavyowatendea, unavyonena, unavyowanenea, unavyoenenda. Je, unavyoenenda ni somo kwa wengine? Unavyotenda ni mfano wa kuigwa? Unavyoishi na nyumba yako ni mfano wa kuigwa? Ni darasa kwa kizazi kinachokuja? Wewe kijana, wewe binti, unavyoenenda wadogo zako ni somo kwao kwa ajili ya usalama wao au ni kwa ajili ya uangamivu wao? Wewe mama, unavyoenenda, tabia za kwako, je, ni salama kwa ajili ya wanaokuona na kukutazama, wanaokushikia unayoyafanya, wanaoona unayoyatenda? Je, ni somo la kujenga au kubomoa? Kwa nini usichukue hatua ya kuepuka madhara kabla madhara hajaruhusiwa kuja? Ni lazima wewe mwenyewe uchukue tahadhari kwa ajili yako mwenyewe. Na ndio maana hata kama kuna mtu atataka kukuingiza ama kukushawishi uingie kwenye madhambi, kwa ajili ya tahadhari ya kujitazama mwenyewe, hutoruhusu. Mithali 1:10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wajapokuambia twende tuotee mila, tuotee njia kuu, sijui tufanye, wewe usikubali. Uwe na tahadhari kwa ajili ya usalama wako wewe. Haya, anasema yeye anakushawishi yeye, lakini angalia kwanza usalama wako wewe. Uwe na tahadhari kwa usalama wako, sio kwanza wako kwanza. Itamletea faida gani mimi? Nitakuwa mgeni wa nani? Nini usalama wangu katika hili? Kwa sababu ni ndugu amesema, kwa sababu ni uko kwa ajili yangu mimi ina faida gani kwako? Itaniweka wapi mimi na Mungu wangu? Itanitoa kwenye uhusiano na Bwana? Itaniweka nje ya ushauri wa kusudi la Bwana? Unaacha, unachukua tahadhari kwa sababu unauelewa na unafahamu matokeo yatakayotokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Eneo lingine la kuchukua tahadhari, tahadhari juu ya watu wengine. Tahadhari juu ya watu wengine, watendeavyo, watendavyo, wanenavyo, wanavyowanenea wengine, waenendavyo kwa mustakabali wa maisha yako. Yaani wanavyoenenda, wanavyotenda. Tahadhari juu ya watu wengine. Unachukua hatua kulingana na jinsi wengine wanavyoenenda, wanavyotenda, wanavyoishi. Kwako inakupa nini? Nilisema unabaini kabisa kwamba yule njia zake ni chafu. Kwako usalama wako unakuwaje kupitia hayo unayofanya wewe kwa ajili ya usalama wako? Ufanye kipi? Uishi? Ufanyeje? Umeelewa somo na madhara unayaona yatakayopata kwako wewe ni Ufanyeje? Wacha kuwa mjanja mjanja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukashirikishwa dhambi kutokana na yale unayoyatenda watu kama hutaki kuyaweka wazi. Kuna wakati mtu anafanya dhambi, wewe ndiye mshirika mojawapo, kwa sababu unafahamu anafanya dhambi na wewe ndiye mtunza siri za maovu anayofanya. Utabeba furushi la madhambi ya mtu mwingine, utakuwa share kwenye ile adhabu, utakuwa share kwenye ile shida itakayompata. Kwa nini usijiokoe na kujinusuru na hatari itakayompata mtu vile anavyotenda kwa wengine? Filipi 3 mstari wa 2, Thesalonike wa pili sura ya 3 14 na 15. Filipi 3 mstari wa 2. Wa Filipi sura ile ya 3 mstari wa 2.
Nasema jihadharini na mbwa. Inasema jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao.
Amen. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao. Jihadharini na mbwa. Mbwa ana sifa ya umalaya, lakini pia sifa nyingine ni ya uchawi na sifa nyingine ya uchafu, penda kula mizoga. Anaposema jihadharini na mbwa, jihadhari na malaya, uchukue tahadhari na malaya na kahaba. Chukua hatua za mazingatio kuepuka kahaba. Jihadhari na watendao mabaya, wafanyao mabaya. Jihadharini na hao wajikatao, wale wanaojitenga kwenye kweli ya Mungu. Anaacha kufuata neno la Mungu, anajitenga. Jihadhari na anayejitenga kwa matakwa yake binafsi nje na neno la Bwana. Jihadhari na anayejitenga, taki kushirikiana kwenye neno la Bwana, maana anapofanya maovu ameacha neno. Jihadhari na mtu anayetenda mabaya. Unamuona mtu anafanya mabaya, jihadhari, chukua hatua za tahadhari. Vinginevyo ukimfanya kuwa rafiki yako, vinginevyo ukimfanya kuwa mtu wako wa karibu, ni hatari sana kwako. Chukua hatua mapema, usikubali hali isiyokuwa njema unaiona kwa mtu mwingine uwe sehemu ya hali hiyo. Kataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipojihadhari kwa ajili ya kahaba au malaya, mfano wa mbwa, lile ni shimo refu, unapelekwa kuzimu mzima mzima. Jihadhari na mtu mzinzi, mwasherati, maana mzinzi anafanya dhambi juu ya mwili wake, anajiangamiza mwenyewe. Afanyie zinaa, anafanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe, madhara yatakuwa juu yake na uzao wake. Lakini Biblia inaeleza kwamba afanye azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo la kujiangamiza. Chukua tahadhari. Unataka kuangamia? Unashikana mkono, unaungana mkono na mtu anafanya machafu, ndio mnatunziana siri. Malaya na malaya. Hata kama hujaingia kwenye malaya, wewe ni malaya mojawapo tu mzuri, kwa sababu wewe unashirikianaje na mtu mwenye matendo maovu namna hiyo? Yeye anatafuta kuangamiza, ni kwa hasara ya nafsi yake, ni hasara ya nafsi yake mtu anayefanya ukahaba. Mithali sura ya 5. Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako uzisikie akili zangu, upate kuilinda busara na midomo yako, yahifadhi maarifa. Maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga. Ni mkali kama upanga Makali wa makali kuwili. Miguu yake huyu malaya inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu, hata asiweze kuiona njia sawasawa ya uzima. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Mstari wa 8, itenge njia yako mbali naye, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake, usije ukawapa wengine heshima yako na wakorofi miaka yako. Utapoteza miaka yako, utapoteza heshima yako kwa sababu ya kushikamana na malaya na kahaba. Hadhi yako, heshima yako, nafasi aliyokupa Bwana utaipoteza kwa sababu ya kutokuchukua tahadhari. Anasema usiukaribie mlango wake. Ana maneno laini huyu, anadondoza maneno yake ni kama mafuta, ni kama asali, maneno laini kama mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wanawake wanawashawishi wanaume kuzini na kuna wanaume wanawashawishi wanawake kuzini, lakini inasemekana malaya wengi wa kike, wanawake wengi ndio wanawashawishi wanaume kuzini. Sijui kweli, tungepiga kula hapa, lakini sasa nani anaharibu vijana, nani anaharibu mabinti? Tungeweka hapa mdahalo, wangapi wanasema kwamba vijana ndio wanaharibu mabinti? Anyoshe mkono. Wangapi wanasema mabinti ndio wanaharibu vijana? Eti tutapata. Wewe shemasi unanyosha tena? Hii haina kunyosha hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utafanya hizo kula, utafanya hizo tathmini. Inawezekana tu wote, maana shetani hajui mwanaume wala mwanamke, anapita kwao. Lakini inawezekana mwenendo wa watu ni sababu ya maanguko ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila hapa tumeambiwa wana maneno laini sana. Sijui aliyekuwa na maneno laini hapa ni mwanamke, si mwanaume. Hebu tuone sura ya 7 mstari ule wa 10. Nianze na wa 7. Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja aliyekuwa na asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani mwake kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika akambusu, akamwambia wao, akamwambia kwa uso usio na haya kwamba ziko sadaka za amani leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndio maana nikatoka nikulaki. Alikuwa na winda tu, sio kwamba alikuja kwa mahususi kwa ajili yako, ila umeingia kwenye mtego. Ndio maana anasema nilikuja kwa ajili yako. Kumbe alikuwa na, hata usingekuwa wewe angekutana na mwingine akanasa, maana anawinda. Ndipo mstari wa 15, ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Na wewe mwanaume ni kichwa linakuwa kubwa kabisa, ukiambia yani nimekutafuta uso wako kwa bidii, hapa nimepambana sana, nitakuona wapi? Mungu ni mwaminifu, hatimaye amekuleta, nimekuona. Mungu hapo huyu na mashetani tu anaotea kufanya ukahaba. Mungu gani hapo? 16. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari ya kipagani, ya kikahaba, ya kimaraya. Ni mfano wa wanaojiuza, wanaofanya ukahaba na malaya. Kwa hiyo anamwambia nimetandika matandiko ya Kimisri. Tayari hapo unaanza kujua kumbe huyu ni Misri, huyu ni mpagani.
Lakini kwa sababu ameshaikamata akili yako kwa maneno laini, ila tayari huyu ni Mmisri. Hadi vitendea kazi vyake, mapambo yake ni ya Kimisri. Tayari huyu ni Mmisri, pagani. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Kumbe huyu anafuga majini. Inawezekana hata hapa mnataka kuninasa kwa majini, maana mpaka na udi amewasha. Bwana asifiwe. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifariji nafsi zetu kwa mahaba, maana mume wangu hayupo. Huyu mzinzi, kumbe na mma anaye kabisa. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi kwa ubembelezi wa midomo yake, akamshinda. Vita hiyo. Hivyo huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Hata mshale umchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Basi sikiliza. Basi mwanangu, nisikilize sasa, mkayaangalie maneno ya kinywa changu. Moyo wako usizielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake. Maana amewaangusha wengi sana waliojeruhi, amewaangusha wengi waliojeruhi, na jumla ya waliouawa naye jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, kushuka mpaka vyumba vya mauti. Sasa hizi ni tahadhari, unatahadharishwa kwa ajili ya usalama wako. Akikushawishi usikubali. Atapamba mapambo ya namna mbalimbali yenye lengo la kukupotosha kwenye njia. Sikiliza mausia ya Mungu, shika neno la Bwana. Atakuja mwingine, kwa sababu naye ni mpendwa, atatumia na maneno ya Biblia. Usikubali, neno la Bwana liko wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muhimu sana kufanya tahadhari, kuchukua tahadhari kwa ajili ya usalama wako. Thesalonike sura pili, Thesalonike wa pili sura 3 mstari wa 14 na 15. Thesalonike wa pili sura 3 mstari wa 14 na 15, Biblia inasema alivyowahi Wathesalonike wa pili sura 3 14 anasema, na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu na waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutahayari. Lakini msimhesabu kuwa adui, bali mwonyeni kama ndugu. Kuna wakati mtu asiyeshika maneno ya waraka, ya usia, ya Injili, nyaraka za Paulo na wadia, kama kuna mtu hashiki neno letu, anakwea penginepo, msizungumze naye, lakini msimfanye kuwa adui, ili mpate nafasi ya kumsaidia, mumuonye. Kumuonya mtu si kwamba kutangaza uadui baina yake na yeye. Ila watu wanatafsiri vibaya, ukimkemea, ukimuonya, anakuhesabu wewe ni adui yake. Kumbe hata kuonya ni sehemu ya urafiki baba. Kumbe kumkemea mtu ama kumuonya mtu ni sehemu ya urafiki, ni sehemu ya upendo wako juu yake. Baba anawakemea, anawarudi walio wake. Kwa hiyo hata ukikemewa ukaonywa ni sehemu ya urafiki. Kama sio rafiki yangu, shauri yake, ajifie huko. Anayekuonya anakupenda, anayekutahadharisha unakokwenda anakupenda. Laiti angekuwa hakupenda, angekuacha uendelee ukaumie huko unakoelekea. Lakini Mungu amepitia huyu kukuonya wewe, tengeneza. Laiti ungejua yapasayo kutenda ili amani iendelee kwenu.
Ungeyashika na kuyafanya, lakini kwa sababu hutaki kuelewa, sasa kuna nyakati mbaya zinakuja usipofanya matengenezo, usipochukua tahadhari. Kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 14 na 15, Biblia inasema hivi: Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Iskanda mfua chuma alifanya ubaya mwingi sana juu yangu, lakini wewe uwe na tahadhari naye. Chukua tahadhari, kwa sababu unajua yule mtu ni mbaya. Chukua tahadhari. Ukichukua tahadhari utakuwa salama. Anasifika yule mtu ni mpinzani, alifanya mabaya mengi, jihadhari naye, maana alipinga sana neno la Bwana, alipinga sana ujumbe. Huyu ni mpinzani wa ujumbe wa Bwana, kuwa naye tahadhari. Mwanangu mmoja akawa na usemi wake, anasema hivi: kanisani kwetu mchungaji ameleta mgeni wa semina, mhubiri, lakini amefuata hivi, nikienda nikaleta mgeni wa semina kutoka Roma, vipi hapo? Kaleta msemeshaji wa Roma, ngapi mtamsupport? Kunywa kidogo tu, lakini usilewe, anaweza kupatikana. Vipi nikileta msemeshaji Sabato kaanza tu kuhubiri siku, dawa za kienyeji na kadhalika, itakuwa nimetendea haki madhabahu kwamba ndo anahubiri anasemesha? Yule mpinzani wa neno la Bwana uwe naye tahadhari. Yule mpotoshaji wa neno pia uwe naye tahadhari sana. Kuna watu wanatumia uelevu wake kupotosha neno, kupotosha maandiko. Uwe naye tahadhari, maana ni rahisi sana kukukengeusha. Uwe naye tahadhari. Eneo lingine unalopaswa kuwa nalo tahadhari juu ya mwenzako, kama nilivyosema, kwa mfano Malaki sura 2 mstari wa 15 hadi 16 anatahadharisha wanandoa kwamba enyi wanandoa, usifanye jambo la hiana. Uwe na tahadhari usije ukamfanyia mke wako jambo la hiana. Uwe na tahadhari na wewe mwanamke usimfanyie mume wako wa ujana wako jambo la hiana. Tahadhari juu ya mwenzako, usimfanyie jambo baya. Usimsaliti mmeo, usimsaliti mkeo. Uwe na tahadhari. Usimuumize mwenzako. Uwe na tahadhari ya kutokumuumiza mwenzako. Uwe na tahadhari ya kutomvunja moyo kwa habari ya Yesu, kumkatisha tamaa kuendelea na Mungu. Siku utakaposhindwa kuwa na tahadhari, utasababisha madhara. Mtu mmoja akawashauri watu juu ya watu fulani, wakawa na tahadhari nao. Unajua pia ukiwafahamu watu ni vyepesi kuchukua tahadhari ili usizurike, maana unawafahamu. Ila kama uwafahamu, inawezekana usiweze kuchukua tahadhari sawa sawa. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 35 na kuendelea. Petro ni mhubiri wa Injili. Alipokuwa anahubiri Petro na wenzake, kafika mahali wanazuiwa kuhubiri, wanachapwa viboko, wekwa ndani. Baadaye mzee mmoja wa busara akawashauri baraza, akawaita vizuri, akamwambia, samahani wazee wenzangu, hao vijana wanaohubiri hawa kwa fujo hawa waachie.
Akaanza kuwapa mfano mzuri, nawasaidia kabisa kwamba jamani, hao vijana hebu waache. Mmesahau alitokea Yuda, alitokea na mwingine akaja na kishindo kikubwa, akawa na watu 500, akawa na watu wengi, lakini aliishia wapi? Akaibuka na mwingine, mnamkumbuka, aliishia wapi? Kama limetoka kwa Bwana, waacheni, isije ikaonekana tunashindana na kupingana na Mungu. Kama limetoka kwa Bwana litasimama, lakini kama limetoka, kama ni akili zao, ni wao wenyewe, hawataenda mbali. Kwa hiyo waacheni. Aliwashauri hivyo, waacheni hao vijana, kama jambo lao hili ni la kimungu watafika wanakokwenda, lakini kama sio la kimungu watayeyuka. Msijisumbue nao, msije mkaonekana kama la Bwana alafu nyinyi mkasimama kinyume, mkaonekana mnakinzana, mnashindana, mnapingana na Mungu. Akawasaidia wakamwelewa. Aliwatahadharisha, akawaambia, jihadharini mtakavyowatenda hawa, jihadharini sana mnavyowatendea hawa watu, maana ikiwa ni wajumbe wa Bwana na mnawatendea hivi, mna vita na Mungu wao. Jihadharini sana. Unaweza ukachukua tahadhari baada ya kupata onyo, baada ya kupata shauri. Hapa tunaona ili kujihami, unajua pia kama kuna roho tu la wakajihami, kusema basi sawa, tumemuelewa sana mheshimiwa alipotushauri, lakini tuwapige viboko, tuwatishe tena. Sasa wewe umeshatahadharishwa, unawapiga tena viboko vya nini sasa? Utakufa vibaya wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama kweli watu wameelewa tahadharisho hilo, angalizo hilo, mbona tena wanaanza kuwachapa viboko? Kifuatilia hawa watu, siku moja huyu bwana akaja kuhubiri vizuri, akaongea, akahutubia, watu wakasema, yani hotuba hii hakika ni Mungu. Bwana akakasirika sana, akampiga jamaa mmoja hapo akafa. Ile sura ya 12. Sura ya 12 mstari ule wa 23. Ukianza na wa 20. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kukalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi na kuenea. Huyu jamaa alikuwa ni mmojawapo wa wapinzani wakubwa sana, hata hizo kwenye hizo ajenda, hata kumweka Petro na kuwachinja, kumchinja Yakobo alichinja, lakini pamoja na tahadhari bado naendelea kwenye uelekeo wake, akauawa kifo kibaya sana. Mtu anayetahadharishwa asichukue hatua huwa anakufa vibaya, huwa anateseka, anapitia mahali pagumu, hakuna wa kumsaidia. Jambo la tatu, ukiwa mbishi sana, mimi huwa sisumbuki sana. Ukiwa mbishi sana, Mungu huwa ana kanuni. Akikusemesha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hutaki kugeuka, huwa anawaacha upate shida ili uwe somo kwa vizazi vingine, ili wengine waje wajifunze vizuri kwamba tunamwona fulani yule alishauriwa sana lakini alikaidi, unaona mwisho wake. Basi unakuwa somo kwa ajili ya wengine, na wengine wakipewa mfano wa kwako wao wanabadilika haraka. Basi kama unataka kuwa mfano, endelea. Kuna siku tutajifunza tukiwa tuna koti ushuhuda wa kwako. Kama mtu hataki kubadilika, Utakuwa soko. Utabaki unasema laiti ningewasikiliza wachungaji, laiti ningesikiliza walimu wangu, laiti ningefanya kama nilivyoshauriwa. Inawezekana na bahati ya kupata mtu wa kukwambia ukweli, hata kama unakuuma, ila anakwambia, ila anakukemea, ila anakusemesha, anakwambia, haogopi mchukie usimchukie, ila una bahati ya kuwa na mtu wa kukwambia mabaya. Huyo ni rafiki mzuri. Ukiwa na rafiki hataki kukwambia mabaya na kukukosoa unachofanya, una adui mkubwa sana, hata hujui tu. Rafiki ni yule anayekwambia hii njia inakupeleka shimoni, hii njia sio salama kwako, hii ni mbaya. Huyo ni rafiki yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni rafiki. Mwingine anaweza ukaona kama mbona hata hekima hana sasa, kama kweli si angenishauri. Kuna bibi mmoja aliwahi kuaibishwa mbele yangu, alikasirika sana. Kila siku anahitaji kuombewa. Miaka ya zamani sana. Sasa alipokuwa kila wakati anaomba anahitaji kuombewa. Siku moja mama yake na mzee mmoja wapo wa kanisa, na nasema miaka ile. Sasa wakawa yule mama anaenda kazini anakuona mawe, wakakutana na yule bibi kwenye mawe. Akamwambia, mzee wa kanisa ni mwanangu. Kumbe mzee wa kanisa ni mtoto wako. Wakaanza kupiga huko, wanapiga mawe tu, wanagonga vizuri. Baadaye sasa mama akaanza kufunua funua mavitenge yake, makanga yake, akachukua ugoro katupia. Siku amesema anakosali mwanangu mzee wa kanisa, na yeye ndio anasali ugoro tena. Kabugia, kaanza kutema tena, vipi kuna nini? Nilikuwa na nani? Baadaye tena maugoro hata hayafichikani, maana ukishayaweka pale wakati wa kuyatema tu anakuambia wewe unafuta na ugoro kumbe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tukiweka tairi sisi unatemaje sasa? Si watu wanakuambia nachafua. Haleluya.
Amen.
Ugoro sio diri. Sasa alipoonekana hivyo, lakini kila siku anasema aombewe. Sasa siku hiyo tunashikana mikono, tulikuwa bado tuko kule. Tunashikana mikono. Mimi naanza, anafuata mchungaji, wanafuata wazee wa kanisa. Yule bibi akapita, amenishika mkono akaniambia, baba, bado tuko. Mzee wa kanisa si yuko tu hapa jirani. Wewe bibi ukitaka kupona, uache ugoro. Kakaumia, mzee wa kanisa, njoo. Unaniaibisha hivi mbele ya mchungaji. Si ungenitafuta ukaniita. Mbona unaniaibisha hivi mbele ya mchungaji? Umeniaibisha sana. Ngambia mimi sikuaibishi, nakusaidia upone haraka. Umeniaibisha sana, yaani nimeumia sana. Wacha uumie, lakini nimekwambia kweli unavuta uvuti hata kama. Yule bibi akawa ameagwa kanisani kuanzia siku hiyo. Hakurudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alisaidiwa hakusaidiwa?
Saidiwa.
Inawezekana umehubiriwa. Unajua Mungu anapokusemesha mara kwa mara ana uwezo wa kutumia lugha ngumu, kumbe alishakusemesha vya kutosha. Ukabaki tu unasema mbona hii lugha sasa sio, hata kama ni Mungu, lakini kumbe alishasema, akasema ile ya kawaida. Sasa imefika ile level kabisa ya kukwambia weka mikono kifuani na kuwa na ukoma. Sasa wewe unaanza kulalamikia tena mtu, bwana alichoongea ni kweli au sio kweli? Kweli unavuta ugoro. Ndio akaenda, hii mama, ulienda kumwambia mwanao mzee wa kanisa kwamba anavuta ugoro. Kwani hauvuti? Mimi sisali, ila wanasemaga wanaosali hawavuti. Nilimwambia ulikosea sana. Sasa hivi huko kanisani wote wanajua mimi navuta ugoro. Tena nimeaibisha kabisa mbele ya mchungaji.
Na mimi nikamshukuru Bwana, hata mzigo wa maombi ukapungua, badala ya kuhangaika na huyu tu sasa, naombea wengine. Nabaki tu naomba Bwana kutana naye siku moja aokoke. Sasa unamwombeaje mtu uponyaji wakati hata kuokoka bado? Anza kwanza aingie kwanza kwenye wokovu, baadaye Mungu aanze kumsaidia. Amsamehe maovu yake, baadaye ndio aanze hizo harakati za kumfungua. Sinarahisisha hata maombezi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah, inarahisisha kwa sababu unaweza ukaanza kujitahidi. Kwa mfano, unamwombea mtu azae, lakini hata hana mme. Ukijua hana hata mme, tutaendelea kukazana tu. Wanatenda muujiza wa nini? Muujiza wa huyu ni apate mme kwanza. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kama atatafuta mtoto katika njia za uzinzi, haiwezekani, basi atakuwa sio baraka kutoka kwa Bwana. Haki unachanganya na haramu, haiwezekani. Lazima mtu huyu akubali kwenda kwenye neno la Bwana. Neno ndilo linaloponya, utawaweka huru. Kweli hiyo itakuweka huru. Kama hutaki kuishi kweli, basi inakuwa ni ngumu. Tahadhari ya eneo la tatu. Eneo la tatu ni uwe na ni tahadhari juu ya vitu, juu ya mazingira, juu ya hali na juu ya mambo yanayotokea. Tahadhari juu ya vitu, juu ya mazingira, juu ya hali na juu ya mambo. Kuwa na tahadhari juu ya vitu vitumiwavyo, vinavyotumika, vitendekavyo, vinavyoibuka, vinavyoendelea. Uwe na tahadhari. Lakini lazima uwe na tahadhari juu ya hali ya mabadiliko ya kitabia yanayoendelea, mabadiliko ya hali ya hewa. Wanasema mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa kama kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna mabadiliko ya tabia za binadamu. Uwe na tahadhari, wanaambia chukueni tahadhari mabadiliko ya tabia ya nchi sasa hivi. Msikae kwenye mabonde. Ehe. Msiishi kwenye maeneo ya jangwa jangwa. Tahadhari. Kwa hiyo hizo tahadhari ya mabadiliko ya nchi, kuna tahadhari ya mabadiliko ya tabia, tahadhari ya mabadiliko ya maadili. Maadili yaliyofundishwa hapo nyuma sivyo leo. Mabadiliko ya tabia ya teknolojia, teknolojia iliyokuwepo mwanzo na ya leo, uwe nayo tahadhari. Zamani tulikuwa tunaenda, yani kama kuna kuja video enzi ya Rose Muhando ndio inatoka, yani ukisikia tu nibebe nibebe, yani unakimbia hivi kwenda center, wamekuja tena kuonyesha video Tulela ile ya jioni jioni, watoto wanatoka kule saa 2 walikuwa kwenye Tulela, wanaweka zile sauti ya Rose nyepesi, utasikia tu imepiga huko, Mungu nipe uvumilivu. Unaona wanakimbia watu kweli. Alipokuja na nibebe kale kamguka kale kakilema kamguu tukakaone. Sasa hivi si television ziko kila mahali, simu yako, teknolojia imebadilika. Hakuna watoto walikuwa wajui katuni. Sasa hivi katuni ziko, mko natembea nazo mikono. Uwe na tahadhari unapoona mabadiliko yanatokea ya mambo ya vitu, lazima uweke mazingatio. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na mazingatio juu ya vitu vinavyotendeka, mambo yanayoendelea, mazingira ulionayo, ukiona yanahatarisha usalama wako, uwe na chukua tahadhari. Kuna kwenye mazingira yako utaona kabisa vitu vinaonekana vinaendelea. Mabadiliko ya tabia yanapoendelea, tabia za watu, mabadiliko ya kiulimwengu, kitabia. Utaona leo kuna mahali wanaoa wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Wewe kwako unapaswa kuchukua tahadhari. Sodoma na Gomora imeingia tena duniani, inafufuka kwenye mioyo ya watu. Sodoma na Gomora wakabadili matumizi ya asili, wanawake kwa wanaume. Sasa hiyo tayari kwako inakupa nini kwenye fahamu zako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kuchukua tahadhari kwa ajili ya usalama, lakini lazima uchukue tahadhari kwa habari ya ibada.
Usije ukajikuta umeingia kwenye maagano ya kishetani kuabudu miungu mingine, maana Mungu ni moto ulao. Torati sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 24. Jihadharini msije mkaingia agano mkaabudu miungu ya watu wengine. Kwenye swala zima la ibada lazima uchukue tahadhari. Tahadhari lazima iwepo. Kuna mahali Biblia inaeleza ni Torati 12 mstari wa 13 na 10. Jihadharini msitoe sadaka zenu kila mahali mpaonapo, bali kila atakapoteua Bwana kulikalisha jina lake, hapo fanyeni yote. Kuna wakati mwingine uchukue tahadhari, usitoe sadaka zako hata kwenye makaburi. Usitoe sadaka zako wakati wanachoenda kuabudu, wanaenda kuabudu mashetani. Wakati wanaenda kufanya ibada maalum ya kurisisha mtu ganga kwenye mkoa wenu. Kuna sherehe ya kurisishwa fulani, ile vile vikoba vya babu, maana baba umefariki, sasa walisema watafanya hiyo ibada ya kurisisha. Watu wa kanda ya Ziwa wanasema Isabingula. Sasa hilo Isabingula ni ibada ya kurisisha vikoba vya marehemu avirisi mtu mwingine. Sasa wewe unashiriki tu hiyo ibada. Wanafanya matambiko wapi wapi, unashiriki, unatoa sadaka zako zikasaidie shughuli hiyo. Jihadharini msitoe sadaka zenu kila mahali paonapo, bali atakapopateua Bwana kulikalisha jina la Bwana, jina lake. Lazima uwe na hadhari kwa habari ya ibada, uwe na tahadhari juu ya maagano ya maagizo anayoagiza Bwana, usimame na kuyafanya kama Mungu anavyoagiza. Mtu mmoja nisome kitabu kile cha Kutoka 19 mstari wa 12. Kutoka 19:12.
Kutoka 19 mstari wa 12, Biblia imeandika, nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote,
Utawekea mipaka watu wa pande zote.
ukisema, jihadharini, msipande mlima huu, wala msiuguse hata mapambizo yake.
Msipande mlima huu.
Kila mtu atakayegusa mlima huu bila shaka atauawa.
Atawasante. Hiyo ni tahadhari. Nini matokeo asipochukua hatua? Ni kufa. Sasa usivuke mipaka. Hiyo mipaka unatahadharishwa. Chukua hatua ya kuzingatia yale unayoagizwa. Usivuke mipaka. Unapovuka unaenda bila ulinzi, bila usalama wa Bwana, utazurika. Kutoka 34 mstari wa 12, usiingie kufanya ushirika, kuoana na mpagani ama kuolewa na mpagani, sababu ya mazingira sijui nini. Usikubali kuingia agano, maana watakukengeusha. Kumbukumbu la Torati Kutoka 34 mstari wa 12.
Inasema, ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako.
Endelea.
Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Usijifanyizie miungu ya kuyeyusha.
Amen, asante. Usije ukajikuta unajiingiza kwenye miungu yao. Usishirikishwe ibada. Ujihadhari, maana utakapokoswa tahadhari hiyo, kuna hatari ya kujikuta unapotea. Wale ambao wanataka kwenda kuolewa tu, anajali la kuolewa bila kujali kwamba hapo ninakokwenda nitaenda kukengeushwa kwa habari ya imani. Kwenye Torati sura ya 4 ukianza na mstari wa 10 kuendelea mpaka 24 utakuta binti Asiende kuolewa kwa wapagani, wala kijana asioe wapagani, wasije wakamkengeusha. Ahabu alimwoa Yezebeli, matokeo yake akakengeushwa, akaacha imani na akaingia kwenye shida. Lazima ujitunze vizuri, usimame vizuri, uwe na tahadhari. Sasa ikiwa binti ajihadhari asije akaolewa na wapagani na kijana ajihadhari asiolewe na mpagani, asioe mpagani, wewe mwanandoa jihadhari usije ukatoka nje ya ndoa yako, usije ukazini, maana ni kwa hasara moja kubwa mno kwako. Lazima uepuke ukengeufu, uepuke hasara, maana matendo hayo matokeo yake ni hasara. Lazima watu waliokoka watambue wana mipaka na wawe na mazingatio juu ya mipaka yao. Mazingira ambayo yanahatarisha usalama wa leo au kesho, ama ya kwako kiafya, kiuchumi, kifamilia, kijamii, kiimani, yaepuke mazingira hayo. Lazima uchukue maamuzi magumu ya kuepuka hasara. Eneo lingine la kuchukulia tahadhari wakati wa matukio ama mapito magumu. Chukua tahadhari wakati wa magumu. Wakati shida imetokea, chukua tahadhari. Usiamue isivyo sawa. Usije ukafanya maamuzi ya kujutia tena zaidi ya tatizo ulilonalo. Unapopita kwenye magumu, kwenye changamoto, unapopitia wakati mgumu wa shida, shida yoyote, chukua tahadhari kubwa, usije ukajikuta unachukua maamuzi yasiyo sawa. Usije ukajikuta unafanya maamuzi mabaya. Usije ukajikuta unafanya maamuzi yatakayokupeleka nje na neno la Bwana, nje na imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati wa magumu au mabaya, chukua tahadhari, maana wengi wakati wa magumu, wakati wa ziki, wakati wa changamoto, wakati wa shida, wamejikuta wamefanya maamuzi mabaya kwa kutokuwa na mazingatio, kwa kutokuchukua tahadhari. Nichukue wapi ushauri sahihi? Niamue kwa kufuata neno la Bwana? Niamueje? Wameamua vibaya. Kweli unapita kwenye magumu, lakini chukua tahadhari kwa njia ya neno la Bwana. Tafuta watu sahihi wa kukushauri, maana vinginevyo utaingia pabaya. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana kuchukua tahadhari wakati wa magumu. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tahadhari yake aliyochukua Daudi anasema, tamkimbilia Bwana wakati wa mateso, ijapobadilika nchi, lakini mimi nitamtumainia Bwana, nitamtegemea, nitamkimbilia, nitabaki namwambia Mungu niongoze, Mungu nisaidie. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele, utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhabika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Kama Mungu ni kimbilio lako wakati wa mateso, ili uepuke kuingia kwenye maamuzi yasiyo sahihi, Bwana awe kimbilio lako na tegemeo lako. Ijapobadilika nchi, hutazulika kama Bwana utamfanya kuwa kimbilio. Lakini ukikwea kwingineko ukamsahau Mungu, ni vyepesi kujikuta unadhurika. Kwa lazima tuchukue tahadhari. Andika hatua ya tahadhari. Hatua ya tahadhari, unahitaji kiongozi katika hatua zako za tahadhari.
ambaye ni Yesu, ambaye ni neno la Bwana, ambaye ni Roho Mtakatifu. Unahitaji kiongozi katika hatua za tahadhari. Unajua mtu anaweza akaamua kuchukua tahadhari, lakini hatua zake za hiyo tahadhari, kuchukua hatua, unaenda hatua moja hadi nyingine. Unahitaji Bwana aongoze hatua zako. Unahitaji Bwana awe pamoja na wewe kwenye hizo hatua. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza akachukua tahadhari ya kuruka mtaro wenye maji machafu. Sasa wakati ananyanyua hatua, anaruka, anaenda kuteleza, anadondokea pale pale. Ni afadhali hata angeendamo tu taratibu na mguu hivi baadaye kuliko anaruka halafu ndo akadondokea huko. Bwana asifiwe sana. Wakati unachukua tahadhari, unahitaji kiongozi. Unahitaji kiongozi ambaye ni neno la Bwana, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Yesu. Neno la Bwana ni taa ya miguu yetu. Kwa hiyo unapochukua hatua ya tahadhari, hatua, neno la Bwana likuongoza wewe. Hatua tahadhari uliyoichukua, neno la Mungu linaongoza hiyo hatua. Maana mimi Bwana nimechoka, siwezi, naamua hivi. Haya, kwenye hayo maamuzi si ni hatua kwa ajili ya tahadhari? Si unaona kwamba inaweza ikaleta usalama zaidi unachotaka kufanya? Haya, neno la Mungu linahusika kwenye hizo hatua au maamuzi hayo sio ya neno la Bwana? Kwa sababu kama unachukua hatua kwa sababu ya changamoto, unachukua, ngoja nichukue tahadhari mapema, nijiepushe nisizurike zaidi. Sasa wakati unajiepusha usizurike, unaongozwa na nini? Au ndio unaingia zaidi kwenye matatizo? Au ndio unaenda kuingia zaidi kwenye shida? Maana kama ulikuwa unaepuka hatari usizurike, alafu karuka ukaingia kwenye hatari kuliko ya mwanzo, haikuwa hatua nzuri. Lazima uchukue hatua ya tahadhari kwa kuongozwa na neno, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tatua mgogoro wako kwa kulinda mahusiano yako na Bwana, maana huko unakokwenda utamhitaji Bwana aendelee kukuhudumia maisha yako. Unaweza ukawa unachukua tahadhari ya kuepuka changamoto, kumbe unakokimbilia ndio unaingia tena kwenye changamoto kubwa kuliko ya mwanzo. Haitakuwa msaada. Lengo la kuchukua tahadhari ni kwa ajili ya usalama. Zaburi ya 119 mstari 105, tahadhari, neno la Bwana ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia. Zile hatua zako ziongozwe na neno la Bwana, ziongozwe na Bwana. Lengo la kuchukua tahadhari ni nini? Lengo la kwanza la kuchukua tahadhari ili kuboresha ni ubora. Mtu anachukua tahadhari kwa sababu ya ubora. Nachukua tahadhari ili kuendeleza kulinda ubora wa kitu. Unapochukua tahadhari, lengo lako ni nini? Ni kuendelea kuboresha, ni kutunza ubora wa kitu, kutunza thamani ya kitu. Lazima uchukue tahadhari. Anapotenganisha semosi na fulampeni, yaani fulampeni na semosi akazitofautisha pa kuziweka, anatunza ubora wa hiyo semosi. Sasa kama unachukua tahadhari, iwe ni kwa ajili ya ubora, kwa ajili ya usalama, ya kuboresha. Hiyo ni moja. Ya pili, lengo la pili la tahadhari ni usalama. Usalama kiafya, usalama kwenye nyanja zote. Unafanya tahadhari kwa ajili ya usalama, salama kwa maisha, kutunza maisha kwa ujumla wake, yabaki katika hali ya usalama, afya ibaki kwenye usalama, ndoa ibaki kwenye usalama, uchumi ubaki kwenye usalama, hatua zako za huduma yako ibaki salama, imani ibaki salama, kwa ajili ya usalama. Lengo la tahadhari, usije ukajitia unajisi. Lengo lingine, usije ukajitia unajisi, ni kwa lengo la kuendelea kuwa safi, usije ukajichafua. Nachukua tahadhari kwa lengo la kutunza usafi mtakatifu.
Nisije nikajitia unajisi. Lengo la tahadhari ulionayo kwa habari ya yale yanayoendelea, unatunza utakatifu wako. Lengo la kuchukua tahadhari ni kutunza usafi, kutunza usalama wa kiroho. Lakini kama unafikiria unachukua tahadhari kwa kujitia unajisi au kwa kujiharibu ama kwa kujichafua, hiyo sio tahadhari. Ndio maana mtu anayechukua tahadhari kwa sababu anaona kuna jambo haliendi sawa, ile tahadhari yake mlengo wake uwe kwa ajili ya usalama. Wewe ukaniambia nilikuwa nachukua tahadhari ya usalama zaidi, nikaamua niende nikajitupe kwenye bahari nifie humo. Hiyo haikuwa tahadhari basi. Nikaamua nichukue tahadhari kwa sababu nimechelewa kuolewa, nikachukua tahadhari ya usalama, nikaamua kwenda kujiuza mtaani. Eti ni tahadhari kwa ajili ya kujiangamiza. Nikaamua nikaolewe tu na mpagani. Kwani nayo ni tahadhari? Unatahadharisha usiolewe na mpagani, usioe mpagani. Alafu sasa ukachukua hatua za tahadhari kwenda kuolewa na mpagani. Umechukua tahadhari hivi? Si umepotoka? Tahadhari hiyo ni kwa ajili ya kutunza usafi wako wa kiroho, kulinda usalama wako wa kiroho, kulinda, kukuweka kwenye hali ya utakatifu. Kingine, lengo lingine ni lengo ni kupata faida. Tahadhari lengo lake ni kupata faida ama kupata mema. Lengo la tahadhari yako ni kuepuka hasara. Yaani kuepuka hasara ni kuingia automatic kwenye faida, ni kuepuka hasara. Kama unachukua tahadhari halafu inakuingiza kwenye hasara, tahadhari hiyo sio tahadhari. Lakini tahadhari iwe ya kukuepusha na hasara, ikuepushe na kuingia kwenye hasara, ikuingize kwenye faida. Ni faida gani ambayo utaipata kwa hatua unazofikiria wewe kuzichukua? Lakini lengo lingine, lengo la kuchukua tahadhari ni uzima. Ni kwa lengo la uzima, uzima wa sasa na uzima wa milele. Anachukua tahadhari, lengo ni kuepuka mauti, kuepuka uangamivu, kuepuka uharibifu, kuepuka mauti. Lengo lako ni kujipatia uzima wa sasa na ule ujao. Kuna watu wanafanya maamuzi wanafikiri ni hatua nzuri, wamechukua tahadhari, lakini bila kujali tahadhari wanayochukua inampa uzima au inamwangamiza, inampa uzima wa milele ama inampa jehanamu ya moto. Kama tahadhari yako inakwenda kukudumbukiza kwenye moto wa jehanamu, hiyo sio tahadhari, hayo sio mazingatio mazuri, ule ni uharibifu bado. Mwisho, wokovu. Tahadhari iwe kwa ajili ya wokovu. Mtu anachukua tahadhari, lengo lake wokovu ubaki kwake. Wokovu ni hali ya kutengwa na hatari, hali ya kutengwa na hatari na uangamivu. Kama unachukua tahadhari kwa ajili ya wokovu, baki ndani yako. Lakini kama tahadhari mpendo unaoichukua ni ya kuacha wokovu, ni ya kuacha Yesu, ni ya kwenda kuwa mpagani, ni ya kurudi Misri, tahadhari hiyo geuka sio yenyewe. Tahadhari unayoichukua iwe ni kwa ajili ya wokovu, iwe inalinda wokovu, inatunza wokovu, ndiyo tahadhari njema. Jihadhari sana unapochukua tahadhari. Unajua pia unaweza kuwa unachukua tahadhari, kumbe ndio unaingia tena kwenye madhara makubwa. Bwana asifiwe sana. Yaani unataka mtu amepigwa shoti ya umeme, kwa sababu ni umeme, mnaamua sasa kumwagia maji. Si unachukua tahadhari? Hapo umepiga shoti panawaka, unabeba ndoo ya maji unamwaga pale. Kumbe inawezekana unachukua tahadhari, ndiyo unachukua tahadhari, lakini njia sio sahihi. Ndio maana lazima kwenye hatua za tahadhari aweko kiongozi, neno la Bwana ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Yesu, Sasa unachukua tahadhari kumwagia maji umeme, unauamsha upya, madhara yanakuwa makubwa zaidi. Amekamatwa hapo, amenaswa na umeme, wanasemaga anagandishwa hapo, anaweza akajikuta anakauka. Kwa hiyo tumwagie maji ya baridi ili umeme ukate. Wewe mwenyewe ukiyakanyaga maji ambayo yameangukiwa na hiyo nyaya, na wewe unaunga. Kumbe maji ni nyaya inapitisha umeme, na wewe unajiconnect. Jenereta moja nilipiga shoti kwenye mduara huko, walikuwa wanavuta. Sasa nilipopiga shoti, maji yamepigwa shoti, mtu anaenda mle sasa kaseti jenereta. Sasa anafika bwana, anagusa maji, anajiconnect. Nafia huko. Tahadhari yako iwe ni uwe na njia sahihi za tahadhari, hatua zako ziwe zenyewe za tahadhari. Unaweza ukaona kabisa kwamba hapa nimekoswa njia ya namna ya kujiokoa, lakini hii njia inaweza ikawa ni njia ya kuniokoa. Sasa kumbe njia ile ni ya kukupeleka zaidi kwenye uangamivu. Lazima aweko director wa namna ya wewe kuchukua tahadhari. Mungu atakusaidia sana endapo utachukua hatua baada ya kukusemesha. Mungu akisha kukutahadharisha, huna sababu ya kumlaumu. Endapo utafeli kuchukua tahadhari, shida itakayokupata ni shauri yako, sio tena kumlaumu Bwana. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza hadi 29. Historia inaeleza kuna mtu mmoja ni nabii. Bwana alimwambia aende apeleke ujumbe, afike madhabahuni aseme, ewe madhabahu, madhabahu, atazaliwa katika Yosia, katika Daudi jina lake Yosia, atakayewachinja makuhani wanaofukiza uvumba mahali hapa. Na hii ndiyo ishara, madhabahu itapasuka, majivu yatamwagika. Na alipomaliza safari hiyo alipewa mazingatio, utakapoenda ukapeleka ujumbe huu, wakati unarudi usipitie njia uliyopita, usile chakula huko unakokwenda. Alimaliza huo ujumbe. Wakati amemaliza kutabiri, mfalme wa nchi akasema, mkamateni. Mkono wa mfalme ukaganda mpaka akaomba msamaha, mkono ukarudi. Umerudi mkono, huyu bwana akamaliza ujumbe wake, akageuka kuanza kurudi nyumbani. Wakati amegeuka kurudi, taarifa za waliokuwepo pale wameona yaliyotendeka, wakafikisha taarifa huko nyumbani. Mzee mmoja naye alikuwa nabii, watoto wake wakamwambia, leo kule madhabahuni kuna mambo yametokea. Kuna nini? Leo alikuja mjumbe wa Bwana akasema, katabiri na viashiria vikaonekana, ameondoka zake. Akamwambia mfateni. Hawezi akaondoka, mwambie ni mimi mzee hapa, ni nabii tena, sio nabii kijana, nabii mkongwe. Sisi ni manabii, kama ni nabii mwenzangu basi, kama ana roho wa nabii, kama ni nabii anawatii manabii, mwambieni arudi anywe angalau hata maji, maana atakayeonyesha angaa hata kikombe cha maji manabii hatakosa thawabu. Lakini huyu nabii sasa amekatazwa asinywe hata maji. Kale kazee, zile taarifa zikamfikia, baba naye ni nabii, ameomba. Sasa masharti aliyopewa na Mungu na safari yake jinsi ambavyo amehitimisha imejaa utukufu wa Mungu na imejaa uthibitisho wa kuwa Mungu yuko pamoja naye. Aliyesema yote ameambatanisha na maelekezo. Yule bwana aliposhawishiwa na kale kazee akasema, unajua na mimi ni nabii mtumishi wa Bwana. Alieleza yote. Bwana ameniambia uishi hata sitakula, ndivyo nilivyoelezwa na Bwana. Sawa, lakini na mimi ni mtumishi wa Bwana. Kula wala haina shida, kula tu mtumishi wa Bwana, na mimi ni Bwana, nasikia roho wa Bwana ananiambia ule. Kumbe ni mawazo yake, ni mitazamo yake. Kama huyo Bwana alikusemesha akarudia rudia, sasa si amekusemesha tena? Wewe unageukaje kwa usemi wa sio kama anakushawishi. Na kwa nini Mungu alikwambia usile? Akitokea anayekwambia ule ameenda kinyume na aliyekuaga. Uliagwaje mwanzo mpaka unabadilisha hatua ile ya mwanzo? Kwa kweli, kama ni jambo la kusimamia lile ambalo uliondoka nalo ukiwa kule kwa Bwana na ukaona na mambo mengi yakajitokeza njiani ya viashiria ya kwamba Mungu yuko na wewe, usitoke haraka kwenye usemi wa mwanzo ulioagwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Umeambiwa usiongeze wala usipunguze. Sasa inafika mahali mtu anakutengenezea mazingira upunguze. Endelea na ule usemi wa mwanzo. Huu unaojitokeza bado hujawa na confirmed data juu ya huu. Hebu ule ule unao ulio na udhibitisho nao, simama nao kwanza. Yule bwana akashawishika, sijui na njaa ilikuwa imempiga mchungaji nabii, akalazimika ale. Kweli alipokuwa tu anapeleka tonge yake, anapeleka mkono kwenye chakula, ile alipomeza tu, nabii huyo huyo mzee Bwana akamsemesha, akamwambia, huyu nilimkataza kula, ila wewe umemsababisha sasa. Nilimkataza kula. Basi akala akala, akamaliza kula, punda wake huyo hapo, panda ngamia, farasi yake, akaondoka. Amekwenda njiani, simba akatokea, akamkamata, akamuua. Alafu hakumzuru yule ngamia wake, ile farasi yake. Usafiri ukabaki pale na yeye akawa yuko chini, na simba hakuondoka. Simba akakaa pembeni, ni kumuua tu na kukaa. Simba sio simba wa porini, simba wa Bwana ametumwa, amemuua. Ni mstaarabu mno, sio kwamba akamla, alimuua tu, kumweka pale, akajiweka kando. Watu wakawa wanapita, tumekuta kuna mmoja bwana yule ni kama yule nabii aliyekuja pale, ni kama yule nabii aliyetabiri, simba amemuua. Taarifa zikamfikia mzee, tumeona mtu wa namna hii na hii na hii yuko, atakuwa ni yule mjumbe wa Bwana. Mzee akamwambia, niandalieni punda na ni usafiri niende nikamuone. Akamkuta ni mwenyewe, akamzika. Akamwambia, jamani, nikifa mnizike hapa. Maana yake nini? Nilisababisha nini? Mimi niweko tu hapa hapa. Yaani natamani kwamba badala yake, yaani huyu alipaswa kuwa hai, mimi nikafa badala yake. Maana mimi ndio nilimpotosha. Wewe umepewa tahadhari na Mungu. Usiwe tu mwepesi kuanza kuchukua tahadhari wanazokupa watu wakati wewe una ujumbe wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, mimi nimeoa. Alafu sasa mtu aje na mafunuo kwamba nimeonyeshwa sio mara moja, mara mbili. Gaudensia sio mke wako. Bwana asifiwe sana. Yaani nimeonyeshwa na Bwana kabisa. Gaudensia is not your wife. Alafu mbadala wake yupo fulani. Tunaelewa hayo mambo. Kwamba mtu analeta ujumbe kwamba nimeonyeshwa. Alitokea sijui mchungaji, si muhuni tu sasa. Maeneo ya Bukoba, wale wa Bukoba samahani. Baadaye Shemasi akaonyeshwa kwamba mama mchungaji sio mama mchungaji, ila badala yake Shemasi ndio mama mchungaji. Na mchungaji akapokea ujumbe, ikafika mahali sasa mama mchungaji naye anasema basi sawa, kama ni Bwana amesema. Na mchungaji akaondoka kwake, Shemasi akaenda pale. Sasa mama mchungaji akawa anakaa huku kwa washirika, Shemasi akawa anakaa na mchungaji, maana Bwana amesema. Bwana gani huyu? Mabwana wengine lazima kuwachunguza sana, uwe na tahadhari, maana manabii wa uongo wengi wametokea. Niliwahi kutokea kipindi fulani maeneo ya Dar es Salaam, kanisa letu likaingia kwenye changamoto kidogo, maana lilikuwa maarufu. Watu fulani walitoka Uganda kama vile watu wa Uamsho, kaja na dini yao, kawa pale sali kwenye kanisa letu, baadaye wakaendelea. Sasa baadaye zikawa zinaendelea ibada, wakati mwingine ibada hamna kuondoka kanisani. Baadaye baada ya kusoma tu Isaya yote sawa, baada ya kuzunguka kanisa sawa, nazunguka tu kanisa, ibada, Roho wa Bwana ametoa maelekezo, zunguka zunguka zunguka. Baadaye Roho wa Bwana anatoa maelekezo, kila mtu sasa aenda akaoge, naenda mnaoga. Sasa aliendelea na hivyo vitu, mara anaweza akasema tu pale stendi kuna mtu yuko hapo amevaa nguo hivi na hivi, ana mimba, atakuwa na tatizo. Anakimbia mtu, anafika pale kwa anakuta mwanamke ana mimba kweli, ana shida hiyo, anamwombea, anafunguka. Watu wakajua kabisa ni Mungu. Sasa baadaye siku moja nabii mtumishi yule akapanga ndoa. Watu wako kanisani kama akaanza kuzipanga ndoa zilikosewa, akaanza kuzipanga.
Wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo. Unakuta bibi na kijana wakati mwingine, yaani zinapangwa na Roho wa Bwana. Unaita tu wewe, huyo sio mume wako, huyu hapo. Ilichanganya, huyu ilikosewa kidogo, wewe ni huyu hapo. Zikapangwa. Alafu alikuwa mwanafunzi, nao zikapangwa tu. Sasa alikuwa mtoto wa mwanajeshi mmoja. Binti yake hafiki nyumbani na wiki nzima. Kafuatilia. Walikuwepo watu wakafuatilia, unamfuata mtoto wako unampiga, anarudishwa. Wana maandiko, ukimpiga kumsema imeandikwa, watawapeleka mabarazani, watawapiga. Wana imani, hili ni jaribu tu. Wanarudi kung'ang'ana na ndoa zao. Sasa mwanajeshi akaenda chukua binti yake, chapa sana. Binti anasema imeandikwa, mtateswa kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo ana msimamo, anarudiko tena. Kabidi kumpelekea taarifa mheshimiwa wa nchi kabisa. Ndio akamuuliza Moses Kulola, vipi huku mzee? Kuna shida gani? Kuna watu wako wako huku. Mbona tunakuamini mzee? Umekwaje? Mzee akasema, nisamehe sana kwa sababu nina watu wengi sijui, labda kuna mahali nimevamiwa. Si unajua tena ukiwa na watu wengi huwezi ukajua kumbe kuna mahali adui ameshaingia. Basi nitalishughulikia haraka. Mzee akaenda huko, akaitisha mkutano wa wiki mbili, maombi ya mkutano wiki mbili. Maombi na nini? Na mkutano. Wiki ya kwanza ya maombi, ya pili ya mkutano. Sio kwamba akaenda kuanzia kufanyia hapo, wakaenda sehemu karibu na kule liliko hilo tukio, wakaanza maombi, mkutano na maombi. Kilichotokea, yale maombi ndio yakafanya kazi ya kumfungua mtu aliyekuwa kwenye giza. Siku ya mwisho ya mkutano walikuja watu kwamba tumekuja kutubu, kumbe tulikuwa tumepotea. Wakaja kwenye mkutano, hawakuelewa kabisa kilichokuwa kinaendelea. Wale walikuwa ni watu kutoka Uganda walikuwa wamekuja. Maombi ya kuwafungua hao watu wametekwa, wamefungwa fahamu zao, alafu na mkutano wa Injili. Walikuja kuombewa sala ya toba watu siku ya mwisho wa mkutano. Kilichosaidia yale maombi, wale ambao tayari wamenaswa na manabii wa uongo. Na wakati mwingine hata ukimwambia bwana huko unakokwenda hata mwezi kuelewana. Kumbe maombi yakafanya wale watu kugeuka. Ilikuwa ni kazi ngumu, maana kama mtu anapigwa alafu anasema imeandikwa, unamwambia kabisa kwamba hiki ulichofanya sio, unamwazibu, anasema imeandikwa. Utakuwa na siku 10, lakini atakayevumilia hata mwisho ataokoka. Mtateswa kwa ajili ya jina la Bwana. Wengine wana heri wafu wafao katika Bwana hata wakiniua. Kumbe watu wameshaibiwa, wametekwa kabisa. Leo hapo wajanja wajanja hapa, ila wao wako karibu. Unaambiwa kabisa kwamba achana na imani hayo ya visaidizi vya kiroho. Baki na imani ya msaidizi Roho Mtakatifu. Baki na akili timamu kabisa. Laiti ungejua yapasayo amani ukachukua hatua sasa hivi. Kuna siku hutaweza, kuna siku kirahisi. Bwana asifiwe sana. Kuna mwalimu alikuwa ni kama ni mwalimu au alikuwa ni afisa elimu maeneo sio ya mbali. Alikuwa mwombaji na ni mwalimu mzuri wa neno la Bwana. Siku moja akashawishiwa, nabii mmoja akamwambia, njoo huku, nimeonyeshwa wewe ni mtumishi mkubwa sana. Fika kule akampa vitendea kazi vya kiroho, akampa mafuta, maji. Alipofika nyumbani akaanza kusema yeye ni mkubwa sana, ni askofu, anataka aombee sala toba maaskofu, aombee sala toba wachungaji. Yaani yeye ni mchungaji, ni askofu wa maaskofu. Yaani hata cheo cha uzee wa kanisa alikuwa hana. Baada ya kumiminiwa yale mafuta na maji, akaanza kuropoka, mimi ni mchungaji, mimi ni askofu wa maaskofu. Baada ya kutoa, na alitoa 300,000.
Akapewa yale maji na yale mafuta. Alienda kwa huyo nabii akapata hivyo vitu, ana taaluma yake. Kumbe hata taaluma yake haikumsaidia. Aliporudi, alipofika siku moja sasa pale alikuwa tu mazingira ya wilaya ya jirani tu. Ilikuwa tu mazingira ya wilaya. Siku moja akavua nguo mbele ya senta kabisa. Askofu wa maaskofu. Akakaa uchi kabisa mbele ya senta. Sio mbali hapo Karumo tu. Karumo tu hapo. Sasa walivyoonekana hivyo, bado nafundisha na wanafunzi. Walipoona hivyo, taarifa zikafika kwenye mfumo wa mkurugenzi akapata taarifa. Huyo amedhalilisha utumishi wa umma, akastopishwa. Ila kilichomweusha maji na mafuta kwa hela yake mwenyewe kwenda kulipia 300,000. Jihadharini msitoe sadaka zenu kila mahali paonapo. Unajiungamanisha na maagano hata hujui sosi yake, siri yake ni nini. Uwe na tahadhari kwa ajili ya usalama wako. Mungu akishakusemesha, Bwana akikutahadharisha, neno la Bwana linapokuelekeza, shikamana na neno la Bwana ili kusudi Mungu aendelee kutunza usalama wako. Maisha yako yako mikononi mwa Bwana. Angalia sana jinsi Mungu anavyokutahadharisha, anavyokuongoza. Chukua hatua kwa tahadhari ili uwe salama. Tusimame.